Ninaye mstaafu Meja Michael Changalawe, yeye ni katibu wa chama cha ngumi mkoa wa Mwanza, na vile vile tunaye Mgoa Haule, yeye ni kocha wa timu ya mkoa wa Mwanza. Karibu. Moja kwa moja bila kupoteza muda, ni mada yetu inazungumzia suala la mafanikio ya mchezo wa ngumi hapa Tanzania. Pengine kwa Meja, kwa kipindi chote hicho ambacho unaongoza wewe, mafanikio ni yapi?
Okay. Labda niseme hivi kwamba mafanikio sio kwamba hayakuwepo. Tuna muda mrefu tangu tumeanza mchezo wa ngumi hapa Mwanza, au tangu nimekuja Mwanza. Tumetoa mabondia wengi, wengine wako timu ya taifa. Tumechezesha mashindano ya kitaifa hapa mara 4, 94, 2000, 2007, 2011 na juzi juzi tumechezesha mashindano ya majiji ya Afrika Mashariki. Na moja wapo hata mchezaji Cheka huyu alipocheza hapa 2000 kwenye quarter final, nafikiri alipambana na Musa Maisori wa kwetu, nakumbuka kitu kama hicho. Na mafanikio yapo, ila sasa changamoto ndio zilikuwa zimetubana nafikiri kwa sehemu, kwa sababu kama alivyosema huyu manager wa Cheka ni kwamba siku zote tunaongelea kwamba kumbi za mazoezi ndio zilikuwa tatizo, lakini kwa sasa hivi tumesharudishiwa ukumbi wetu wa Community Center, tunafanya mazoezi na mabondia wameshaanza kujitokeza. Na naamini kwamba kama tungekuwa na kumbi labda Ilemela, kama nilivyosemaga siku zote, Ilemela kumbi, huko Nyamagana kumbi, kila sehemu kumbi, kwa sababu niliwahi kuambia tena kwamba niliona huko Ujerumani waliwahi kutueleza kwamba wana kumbi 30,000 za watu binafsi na za serikali. Kwa hiyo nimeona hata kwenye mpango juzi kwenye vikao vyetu vya maafisa michezo na vyama walisema kila kata iwe na miundombinu ya kisasa ya viwanja vya michezo. Kama tutafanya hivyo ndio mchezo kufufuka kwa awamu hii ya serikali ya awamu ya 5. Kwa hiyo mimi nachosema ni kwamba kama tukijipanga vizuri katika miundombinu, naamini kwamba tunaweza kufanya vizuri katika mchezo, kwa sababu miundombinu ndio inazaa. Ukiangalia na kitu kingine ambacho naweza kusema, wao wa Marekani wamewekeza kwenye ngumi, waliamua kutangaza ngumi. Ndio maana kila kitu ngumi, tangu waliwanyang'anya Waingereza miaka hiyo 1800 mpaka leo wao ndio wameshikilia nini ngumi. Kwa hiyo na sisi lazima tuamue kama Zambia. Zambia wao wameamua. Na ndio maana hata juzi tulivyokuwa Morocco kwenye kikao walisema hivi, chuo cha michezo cha makocha Afrika kitakuwa wapi? Zambia. Kwa hiyo wanapata faida Kwa mchezo wa ngumi.
Mchezo wa ngumi.
Makocha wote wanatakiwa tuwapeleke kusomesha wapi? Zambia, katika kanda hii ya Afrika.
Lakini katibu, hapa pana Mwanza pia pana chuo cha michezo Maria. Sasa huoni kwamba nao ungewekeza hapa Mwanza kwa mchezo?
Juzi nimewauliza kwenye kikao nikamwambia kwamba vyuo vyote vya michezo umeshakusikia vina michezo ya combat ya kupigana nchi hii bado? Kuna michezo hii ya games, yani volleyball, handball, basket nini. Lakini wewe umeshawahi kusikia kwamba kuna chuo kina michezo ya kupigana? Kuna walimu pale. Niliona pale Ujerumani wanachofanya ni kwamba sio kwamba wale walimu walikuwa wote na degree wa kucheza ngumi wote, mtu wa practical alikuwa na diploma tu kama mimi, unaona? Mtu wa theory ndio alikuwa na degree. Na ndivyo wanavyofanya hata Budapest pale. Kazee kalikuwa anafundisha practical, hakana degree, ni diploma tu. Lakini mtu wa theory ndio anakuta mtu ambaye nini amesoma ana degree.
Kabla tutarudi tena
Sasa kwa nini na sisi tusianzishe tukawasema kukaribisha watu kwenye practical, Mzee Changalawe fundisha.
Basi tutarudi kwako.
Mimi na idea.
Labda kwako sasa nani, kocha Mgoa Haule. Tarehe 6 kuna michuano ya ngumi za taifa. Maendeleo ya mazoezi yanaendaje kwa mkoa wa Mwanza?
Yanaendelea vizuri tu, yanaendelea vizuri mazoezi, mabondia wako wengi wametokeza kwa wingi. Alafu na kesho kutwa tarehe 30 siku ya Jumamosi hapo katika ukumbi wa Community Center Milongo pale. Kutakuwa kuna pambano ambalo litaunganisha wilaya zote za Mwanza.
Tutachagua tena kwa sababu sasa hivi wachezaji wanapatikana ni wilaya ya Ilemela na Nyamagana. Ambao tumepata mpaka sasa wachezaji kama 10 na wanatakiwa ni Mwanza nzima wapatikane wachezaji ambao watakao kwenda kushiriki mashindano ya klabu bingwa ya taifa Dar es Salaam. Sasa pamoja na hivyo ilibidi tuchukue na wilaya za ile wapi Magu, Ukerewe, Sengerema na Misungwi.
Ongeza sauti.
Na hiyo itashiriki kesho.
Tunaona suala la vifaa. Vifaa tunaviona hivi, unazungumziaje kuhusiana na vifaa kama hii mnaita nini? Punching.
Hizi pasi.
Masuala ya vifaa vinatosheleza?
Vifaa ndio tatizo kubwa sana vifaa. Na vifaa kwa kweli, yaani mkoa wa Mwanza tuna tatizo kubwa sana vifaa vya michezo.
Okay, sasa katibu, mnahitaji bajeti ya kiasi gani kwa kuandaa?
Tulioandika, tulipeleka kwa katibu tawala kule, tuliomba milioni 6 na 48 kama tunaweza kusaidiwa tuweze kupeleka vijana. Na ninachosema nasema hivi jamani, katika mashindano ya muhimu ni haya, kwa sababu ndio na promote mchezaji. Miaka yote tangu miaka ya nyuma sisi kiko mashindano ya taifa, mtu alikuwa anajiweka anasema lazima na mimi nitokeze nichukue ubingwa wa nini wa taifa.
Lakini Mwanza kidogo sasa hivi
Lakini kama hatukuwapeleka hawa, sisi tutakuwa tumewapotezea sana. Mimi nilikuwa nasema kwamba tusaidieni tupeleke hawa vijana, kila mtu akaonekana. Mwingine anaweza kubahatisha akaingia national team, na akiingia national team ndio ameukata hivyo. Unaona? Kwa hiyo yeye mashindano, katika mashindano yote si klabu bingwa na ya nini, haya national championship, National Boxing Championship ndio ya muhimu. Yaani ni mashindano ya kutaka kuchagua upya mabingwa wa 2016 kwenda 2017. Hawa ambao ndio watakaweza kwenda San Francisco kwenye Olympic. No, ndio naamini kwamba tukipeleka hao vijana, tusipowapeleka tutakuwa tumeonea na tukuwatendea haki kabisa kabisa. Mimi ninachosema jamani, Mwanza tujitahidi. Bukoba mbona wanajiandaa vizuri, Kigoma mbona wanajiandaa vizuri, wameniambia tarehe 2 wanaondoka. Bukoba diwani kule amechachamaa, wanakwenda. Na mwaka jana mashindano ya mwaka jana Bukoba alipata gold hizi 2. Sasa sisi Mwanza kama hatukuondoka jiji la Mwanza ni kubwa.
Sasa nani alaumiwe hapo? Maana jinsi unavyozungumzia wewe
Naongelea kwamba Mwanza kama Mwanza watusikie, watusaidie. Iwe ni wafanyabiashara tutataka kutembeza bakuli, kama tutapewa barua kutembeza bakuli watusaidie.
Nani wafanya biashara?
Kama na serikali na chochote hata cha kutuongezea nayo tuongezee.
Sasa labda pengine ungeitisha mikutano harambee na nini, ukiwa kama kiongozi basi watu waweze kuna nini, lakini ukizungumzia hivyo watu watasogea kweli.
Nasema nini? Hapo ndio tutasema mnatusaidia kueleza kwamba wajue nia yetu ni nini. Nia yetu ni kupeleka mashindano yameanza tarehe 6.
Okay.
Alafu sasa na mimi mwenyewe nikijiangalia mwenyewe kwamba uwezo sana wa kuchangia labda nitachangia 100,000 2, lakini sio mimi milioni 6 nitazipataje kupeleka vijana wetu wa Mwanza. Si tunasema kwamba lazima tukubali kwamba tusaidiane ili waweze kushiriki. Hiyo ndio kitu cha msingi.
Sawa. Okay. Na pengine kocha, swala ya msosi. Yaani mnapozungumzia msosi, mabondia wanahitaji kupata chakula hasa. Ha?
Hiyo kwa hiyo unajua yaani kwa utaratibu kila mchezo inabidi kama ujala huwezi kucheza. Sasa kutokana na maisha yenyewe magumu haya, unaona mpaka sasa hivi watu wanalia na hiyo hela ya kusafisha timu.
Sasa Timu inakaa kambini au wanatokea majumbani?
Kila mtu anatoka nyumbani kwake ndio anakuja.
Sasa unaonaje masuala kama hayo, kuandaa timu wakati timu inatakiwa labda pengine kuna vyakula maalum na mazoezi maalum?
Sasa unajua kutokana na masuala ya pesa, pesa yenyewe inakuwa ni ngumu kupatikana. Ndio maana inabidi sasa tufanye tu kwa kufanya. Kitakachopatikana kidogo basi ndio kinatumika hicho hicho.
Katibu, mwanzoni pesa mlikuwa mkitoa wapi?
Siku za nyuma kabisa kulikuwa na kasi maafisa michezo. Walivyoondoa maafisa michezo wakabaki maafisa utamaduni, hapo ndio hela ya michezo ilikatika.
Bajeti ilikuwa hakuna, yani hamna.
Ilikuwa zamani tulikuwa tuna tena kwa mara ya mwisho alikuwa ni Kamanya hapa, alikuwa ndio tulikuwa tukisafiri naye afisa michezo, tunasafiri naye tunakwenda tunashiriki mashindano ya taifa tunarudi. Lakini sasa ile ilishaondolewa siku nyingi, ishaondolewa, tukawa kwamba lazima tutafute wafadhili.
Ndio.
Lakini mimi ni ushauri wangu, mimi nilikuwa nasema siku zingine hata za nyuma kabisa kulikuwa na mfuko huu wa kuchangia kwamba kila mtu achangie michezo. Hiyo kitu kilifanyika Mwanza hapa, kila mtu alikuwa anachangia mchezo kwa kununua mafuta kipindi cha kina Mashishanga. Hata mimi walinichangia kwenda kusoma Ujerumani hicho hela. Alafu Zambia.